Na bado tusalie katika kaunti hiyo ya Bungoma. Wakazi wa kaunti ya Bungoma wametakiwa kudumisha amani huku wanasiasa wote wakitakiwa kufuata sheria na kanuni za kuendeleza kampeni zao, huku wanaokiuka sheria hizi wakipewa onyo kali na balozi wa amani katika kaunti hiyo Edwin Kilong.
Sisi tuko tunaangalia hizi kura na tunaenda kusaidiana nao kuweka amani. Lakini nataka kunena kwa wale ambao ni wanasiasa kwamba mnajua sheria ambayo inawalinda nyinyi kufanya siasa, na moja ya hiyo sheria haijawapa ruhusa kuweza kutumia vitisho na kuweza kunena maneno ambayo yanaleta chuki katika jamii. Na kama tume na kama ofisi tuko tunachunguza na tunaenda kuchukua sheria na kufuata sheria kupambana na nyinyi.
Kwa mujibu wa Grace Rono, visa vya ukiukaji wa sheria katika maeneo mbalimbali humu nchini vinachunguzwa na wale wote ambao watakaonaswa kwenye mtego huo watachukuliwa hatua kali za kisheria.
We had a few incidences which we had in Tongaren, and the issues have been taken up. The matter has been reported to the police station. And I really urge candidates not to use any violence at all. They should adhere to the code of conduct which they signed, and if they are found with mistakes, we'll really deal with them. It's a serious issue which we are not joking around it, and investigations are going on right away. But I'll urge the people to be calm. At the same time, also allow us to finish the process in peace. We have our country, and we have only one country. This is Kenya. Elections will come and elections will end.
Mgombeaji wa kiti cha wanawake Nancy Kibaba ametoa pongezi kwa tume ya IEBC kwa kutoa mafunzo kwa maajenti wote ambao wataongoza zoezi la kusimamia upigaji kura.
Bungoma County. Jambo hili ni muhimu sana kwa sababu inatusaidia sisi kama wagombeaji kuweza kujua the necessary steps ambazo lazima zichukuliwe hiyo siku ya kupiga kura. Inatusaidia pia sisi kuweza kujua kile cha kuambia wafuasi wetu kule kwenye ground namna ambavyo watapiga kura, na zaidi ya yote pia inatusaidia kuweza kujua jinsi ambavyo agents wetu wataweza kuchunga zile kura hiyo siku ya kupiga kura. Kwa hivyo hii jambo ambalo limetekelezwa leo ni la muhimu sana kwa sababu inasaidia tuweze kuwa na umoja. Ni muhimu ya kwamba vitengo vyote ambavyo vitahusika katika siku ya kupiga kura, ikiwemo security, ikiwemo IEBC, ikiwemo sisi wagombeaji, ikiwemo wafuasi wetu, lazima sisi wote tukue tunafanya kazi kwa umoja.
Kwa upande wake, mwakilishi wa Kenya Kwanza Wafula Wakoli amefafanua na kuelezea haja ya umuhimu wa zoezi hili kwa wapiga kura wote, kwani watapata mwelekeo wa ni vipi watatekeleza zoezi hili. Wafula ametaja kuwa wamepata kuridhika na maandalizi hayo.
Hatua ama awamu ama jinsi uchaguzi utakavyofanywa tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu. Hivi tuna masomo haya yanahusisha vyama jengo ambavyo wale ambao watatusimamia kura katika maeneo ya upiga kura, kwani polling stations, watakuwa na sifa zipi, watakuwa na nguvu zipi, watakuwa na vielelezo vipi kuhakikisha kwamba uchaguzi unapigwa ulio wazi.